Bwana, ikiwa imebaki siku moja tu toka ile sakata la mtoto wa kike ambaye aliweza kulawitiwa na kubakwa, watu wengi katika mitandao ya kijamii walidai kwamba tunamhitaji afande, afande yuko wapi? Bwana, leo siri imefichuka. Afande imejulikana kwamba afande ambaye aliwatuma wale raia watano au wale vijana watano kwenda kubaka, jina lake anaitwa ASP Fatuma Kigondo. Kwa hiyo huyo mwanamama ambaye unamuona kwenye picha hapo ndo mama ambaye alitoa oda kwamba waende kubakwa. Hiyo imeongewa na wakili ambaye alikuwa anasimamia hiyo kesi ambaye anafahamika kwa jina la Paul Kisabo. Paul Kisabo bwana amesema kwamba naomba serikali au jeshi liweze kumwandikia barua ya wito huyo ASP Kigondo ambaye ni ISP cheo chake. Kwa hiyo amemwambia tunamuomba naye Fatuma Kigondo aweze akahusika katika hapa kesi, kwa sababu kuna baadhi ya maneno au kuna baadhi ya upelelezi ambao tumeufanya inabaini kwamba yeye ndo alitoa oda kwa wale vijana waende kumfanyia ubakaji na ulawiti yule binti. Kwa hiyo baada ya watu wengi kusema, baada ya watu wengi kuwa wakali, mbona mnawanyanyasa hao vijana, lakini muhusika amumuhusishi. Tunataka muhusika mkuu katika hii kesi kuu huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Fatuma Kigondo, bonge moja la cheo cha ASP katika ngazi zile za upolisi, lakini ni cheo ambacho kinaheshimika, ni cheo kikubwa sana. Kwa hiyo ni maneno ambayo hapa katika mitandao ya kijamii, lakini maneno pia ambayo yamezua katika masuala mazima ya burudani, lakini katika pia masuala mazima ya habari mbalimbali katika Tanzania. Kwa hiyo tunasubiri mahakama itaongea nini katika sakata hili, na ikumbukwe baki siku moja tu ambayo siku ya kesho, leo Alhamisi, ibaki siku ya kesho tarehe 23 kesi hii kuweza kutamatika. Kwa hukumu itatolewa kesho kama mheshimiwa wakili au majaji mbalimbali wakilizika na hiyo kesi kwamba huyu mama ndo alitoa oda, au wale vijana wakikubali, kwa sababu wamekataa, wakikubali kusema kwamba huyu mama ndo alitutuma, ambaye anafahamika kwa jina la Fatuma Kigondo ambaye ni ISP au kwa jina la Afande. Katika ile video tunaona anasema afande, msamaha afande. Kwa hiyo ina maana kwamba aliyemtuma ni mwanamke. Kwa hiyo ndo maana akaamua kutoa oda kama hiyo. Kwa hiyo tunaisubiria mahakama itoe uamuzi wake. Je, Fatuma Kigondo ndo huyu au sio? Kuna mtu mwingine nje ya pazia? Dondosha comment yako katika comment section na kuhusiana na uamuzi wa mahakama mpaka kumfikisha hatiani mheshimiwa afande au kiongozi mkubwa wa maafande huyu ISP katika swala zima ila sakata la ulawiti na ubakaji. Mimi ni OTKI, OTK Classic TZ, nizidi kukumbusha kwamba usiweze kusahau kudondosha alama ya subscribe, lakini pia kudondosha alama ya comment.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.